OpoaTV, sauti ya wote.
Kwa furaha ninaimba wimbo mpya wa sifa, nisichoke kamwe hapa kumwimbia Mesia. Haleluya, haleluya, nimefika salama. Haleluya, haleluya, kwa Mwokozi ninakaa. Haleluya, haleluya, nimefika salama. Haleluya, haleluya, kwa Mwokozi ninakaa. Bwana Yesu, ninakushukuru na kutukuza kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Umetupa neema na kibali katika siku ya leo kukutana tena na watazamaji, kukutana tena na watu wako, e Bwana, kwa habari ya neno lako na kuendelea Bwana kufundisha na kuelekeza neno lako sawasawa na mapenzi yako. Ninaalika Roho Mtakatifu awe pamoja nasi sisi sote. Ninaalika mwalimu Roho Mtakatifu akapate kuonekana juu ya kila mmoja mmoja atakayetazama katika jina la Yesu Kristo, kiachie hekima na maarifa ya kuelewa maandiko na kuelewa neno lako pia. Asante kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Mbingu zitatuhudumia na utaenda kutamalaki na kuonekana kwa namna ya pekee na ajabu. Naomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Cecilia Peter. Nimerudi tena hapa mbele ya kamera katika siku ya leo kwa kukuletea kitu kizuri kabisa ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na naamini pia kwamba kitu hiki kitakubariki, kitabariki na watu wote na watazamaji wote. Mungu endelee kukusaidia mahali popote ulipo, uwe kazini, uwe nyumbani, uwe kwenye business zako, uwe nje ya nchi, ndani ya nchi ya Tanzania. Na kutakia siku njema, na kutakia baraka za Bwana, na kutakia neema ya Bwana iwe juu yako ya kuweza kuelewa hiki ambacho nimekuletea katika siku ya leo. Siku ya leo nimekuletea neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Mhubiri 12:14 ambalo linasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila neno, kila wazo na kila tendo mwanadamu analoliwaza na kulifikiria. Ni mangapi unawaza, ni mangapi unafikiria? Na ni kwa nini kuletea neno hili? Ni kwa sababu siku za mwisho tulizo nazo, nyakati za hatari tulizo nazo, wanadamu wanajichanganya, wanadamu wanamwasi Mungu, wengine wanamwacha Mungu na kwenda mbali kabisa. Lakini Mungu ni upendo, anakuhitaji kwa sababu hapendi mwanadamu yeyote yule apotee au angamie, bali lengo la Kristo watu wote wafikirie toba na kumgeukia yeye, wamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu anakuja na ujira wake na kumlipa mtu sawasawa na matendo yake. Sijui mwenzangu au mpendwa mwenzangu, umejiandaaje kwa wakati tulionao wa kurudi kwa Yesu? Na sijui kwamba umejipangaje hapo mahali ulipo. Najua kuna mambo mengi unakutana nayo, najua inawezekana kuna wakati mgumu unaopitia, lakini pamoja na hayo na kukumbusha mpendwa na ukumbusha mtazamaji kwamba kumbuka, safari yetu ni moja, ni ya kwenda mbinguni, na hatima ya mwanadamu akishaondoka duniani, na kukumbusha ya kwamba kuna hukumu, kuna hukumu, kuhukumiwa kwa kila kazi, kwa kila tendo, kwa kila wazo ulioliwaza na kulifikiria ambao halikuwa njema. Na nafsi ya mwanadamu au moyo wa mwanadamu mara nyingi huwa huwazi mambo mazuri, unawaza mambo mabaya. Na kwa sababu tuko duniani, shetani anatuwinda na tutafuta usiku na mchana kutaka kututoa mikononi mwa Mungu. Na ndiyo maana leo niko mahali hapa kukwambia au kukutia moyo, kukukumbusha wajibu wako kama Mkristo, wajibu wako kama mtu wa Mungu, wajibu wako wewe ambao ulikuwa umekata tamaa, wajibu wako ambao ulikuwa umefanya maamuzi ya kumwacha Mungu au kuacha huduma kwa sababu ya shida na changamoto za hapa na pale, na kukumbusha ya kwamba Kila kazi na kila tendo mwanadamu analolitenda atahukumiwa na Mungu, na siku hiyo italetwa katika mahakama ya Mungu. Na ndiyo maana niko mahali hapa kukwambia, kukueleza jambo hili kwamba Mungu akusaidie umugeukie Bwana ili kusudi ukwepe hukumu ya Mungu, ukwepe adhabu ya Mungu, kwa sababu kila kitu mwanadamu anachokitenda, anachokiwaza, wewe inawezekana ukasahau Bwana kwamba asubuhi umewaza mambo mangapi, mpaka jioni umefikiria mambo mangapi. Hata mtu akikuuliza huwezi kukumbuka kwamba nimewaza mangapi, nimenena mangapi, huwezi kukumbuka. Lakini nataka nikukumbushe ya kwamba kila neno, kila wazo, kila tendo liko ni kumbukumbu mbele za Bwana na haifutiki, liko wazi. Na siku ile ya mwisho utakapotoka duniani, ukifika kule mbinguni, na ni lazima mahakama ya Mungu itakuhusu, kwa sababu utahukumiwa kwa matendo uliyoyatenda, siyo ya mtu mwingine, ni ya kwako mwenyewe binafsi. Natamani niseme na wewe unayenisikiliza kwa habari ya wokovu na utumishi ulio nao, kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni ambayo umeanza mpendwa, ili kusudi utengeneze njia zako, utengeneze maamuzi ulio nayo, utengeneze wokovu wako, utengeneze maisha yako ya baadaye, utengeneze hali yako ya baadaye, kwa sababu chenye mwanzo kina mwisho. Ukumbuke. Mungu atusaidie sana katika siku ya leo. Katika siku ya leo Mungu atusaidie sana mpendwa. Mungu atuhurumie, kwa sababu watu wengi wamejichanganya na wengi wameamua kufanya kazi ya Mungu kwa namna ambavyo isivyo. Wanaamua kumtumikia Mungu huku ni watenda dhambi, wameamua kumtumikia Mungu huku ni waovu, wameamua kumtumikia Mungu wala wanasubutu hata kusimama madhabahuni huku ni wazinzi, huku ni wachawi, huku ni waongo, huku ni wasengenyaji. Biblia inasema waongo na wazinzi na wasengenyaji hawana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Kama unafanya matendo ya namna hiyo, uwe na uhakika siku ya hukumu unaweza ukawaficha wanadamu, lakini Mungu haumufichi. Mungu haumufichi, kwa sababu jicho la Bwana linatazama yote unayawaza, linatazama kule unakokwenda, linatazama mazingira yako ya kazi, linatazama kule nyumbani kwako, katika familia yako, linakutazama wewe kijana, wewe binti. Jicho la Mungu linakutazama. Mambo unayafanya kwa siri, Mungu kwa Mungu yako wazi. Na siku ile utaulizwa kwamba Mungu, muda aliyokupatia wa kuishi duniani ulifanya nini? Mungu atakuuliza. Uwe tayari kumujibu, kwa sababu Mungu hazihakiwi. Mungu ni mwaminifu, na Biblia inasema watakayependa kwenda katika ufalme wa mbinguni lazima wajitakase, lazima wajiandae, lazima walinde njia zao, lazima wabadilike katika mwenendo na tabia. Si imradi kusali sio sababu, kuabudu sio shida. Tatizo sio dhehebu ulionalo, tatizo ni kwamba umejiandaaje, umekaaje we ndani ya moyo wako, umekaaje na Kristo, umekaaje, hofu ya Mungu imekaaje ndani yako ya kumwogopa Mungu. Siku hizi watu wengi wanaogopa wanadamu, lakini wanadamu hawezi kupeleka mahali popote. Muogope Mungu ambaye atakayehukumu, kwa sababu mwanadamu na yeye pia unayemwogopa atahukumiwa na Mungu kwa kadri ya matendo yake anayoyatenda. Mwanadamu unayemwogopa huyo huyo atahukumiwa na Mungu kulingana na njia zake. Mwanadamu huyo huyo anayekufanya ushindwe kusimama na Mungu, huyo naye atahukumiwa siku ya mwisho. Angalia nafsi yako, angalia roho yako. Roho yako ni ya thamani mpendwa. Mungu anakuhitaji, Mungu anakupenda, Mungu anakujali, na ndiyo maana akajitoa msalabani akafa kwa ajili yako. Alikufa kwa ajili ya roho yako, alikufa kwa ajili ya nafsi yako ili usiangamie. Katika siku ya leo ninakusihi katika jina la Bwana wa majeshi, mahali popote ulipo, wewe unayenifuatilia, wewe unayenitazama, Mungu akupe neema. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Unapaswa kujitia nguvu na kujitia moyo ukiutafuta ufalme wa Mungu kwa ajili ya nafsi yako. Kwa wakati ule wa hukumu ya Bwana, mume hatasimama, mke uliompenda hataweza kusaidia, mume uliompenda ukafunga ndoa naye ukazaa naye watoto wengi hataweza kusaidia, kwa sababu wakati ule mtoto atasimama kama yeye na wewe utasimama wewe kama wewe. Ninapenda kuomba na wewe, yamkini kwa kusikiliza ujumbe huu ambao nimekuletea katika siku ya leo, umehisi ndani ya moyo wako kweli umeenda kinyume na Mungu. Ulikuwa mtumishi wa Mungu, umerudi nyuma. Ulikuwa unafanya kazi ya Mungu vizuri, umejichanganya. Ulikuwa ni mwaminifu, lakini umerudi nyuma. Bado neema ya Mungu ipo.
Bado rehema za Mungu zipo, bado mlango wa neema uko wazi. Ninakusihi, ingia katika chumba ndani ya moyo wako, uanze kutafakari. Niombe na wewe katika muda huu, niombe na wewe ufanye toba ndani ya moyo wako. Mahali popote ulipo, Mungu yupo. Hapo ulipokaa, kama uko ofisini, uko kazini, uko njiani unanisikiliza, Mungu yupo mahali popote ulipo. Naomba kuomba na wewe katika sala ya toba hii ambayo naenda kukuongoza, uiseme kimoyomoyo, shika kifuani, uiseme kimoyomoyo. Najua Mungu anakupenda, ataenda kukuhudumia na ataenda kukusaidia pia, na pia atakurehemu. Umetoka katika njia, rejea katika njia, kwa sababu ngali neema ya Mungu ipo. Umeacha huduma, rejea katika huduma, kwa sababu wakati umefika. Watendakazi waliomtumikia Mungu katika roho na kweli, ni wakati wa kupokea ujira, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hata mdhulumu mtu yoyote yule. Hata kama ni kahaba, Mungu atakulipa sawa sana matendo yako. Hata kama wewe ni jambazi, Mungu atakulipa sawa sana matendo yako. Lakini neema ya Mungu ingali ipo kukuonya na kukushauri kwamba inawezekana kwa muda huu ukakata shauri na kufanya maamuzi, ukatoka katika ukahaba, ukatoka katika ujambazi, ukatoka katika uchawi, ukatoka katika ulevi, ukatoka katika usharati, ukamgeukia Mungu. Angali neema ya Mungu ingali ipo. Geuka, Mungu anakupenda, mwana wa Mungu, ingali neema ipo, haijafungwa. Wako wengi walitamani kufanya toba, walisikiliza neno la Mungu kama unavyosikiliza, lakini mauti imewakuta na imeondoa duniani, hawajatengeneza na wameangamia. Wapo wengi walisikiliza Injili na neno ya Mungu wakayapuzia kama unavyoyapuzia wewe. Ajali imewaondoa kabla hawajatengeneza na wamekosa ufalme wa Mungu. Wako wengi walitamani, walisikiliza neno la Mungu, wakasikiliza wahubiri wakihubiri, wakiwapa maonyo na mashauri mengi, hawakuyafuatilia na kuyafanyia maamuzi. Lakini muda huu hautuko nao, wako dini, hawezi kuzungumza, wamekata kauli. Kabla siku mbaya hazijakupata mwanadamu, mgeukie Mungu, anakupenda. Kabla siku ya hukumu haijafika, mgeukie Mungu, anakuhitaji. Kabla hujafika kwenye mahakama ya Mungu kuulizwa muda uliopewa duniani ulifanya nini, mgeukie Bwana, anakuhitaji. Nami nimekupokea ndani ya moyo wangu na maisha yangu yapate kuniongoza na kurudishia sifa na utukufu kwa kunisamehe na kunitakasa na kwa kunipenda zaidi. Nami naomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
OpoaTV. Sauti ya wote.